Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na Skanka. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na Skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na Skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo. Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana wamekuwa wakitumia bidhaa hizi wakifahamu uwepo wa Skanka na wengine cha Arusha na wengine bila kufahamu, na kujikuta wanakuwa na waraibu wa bangi. Idadi kubwa waathirika wa dawa za matumizi ya kulevya ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24, ambao ndio nguvu kazi yetu. Ndugu wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo kwa taifa letu, serikali imeongeza kasi ya mapambano yake na kutokomeza uzalishaji, usambazaji, matumizi na biashara. Lakini pia tunataka tuzibe mianya yote kwenye maeneo ya vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandari na vituo vya reli na maeneo mengine. Natambua mikoa yenye tatizo sugu la kilimo cha bangi nchini ni pamoja na mikoa ya Mara, Morogoro, Arusha, Pwani, Kagera, Mwanza vile vile. Nitoe onyo kwa wakulima wa bangi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaojihusisha na kilimo hicho haramu.